Huyo unayemuona pichani ni mlemavu anaitwa Juma Hassan, ni mkazi wa Mtwara Chitoholi, moja kati ya wilaya ambazo ametokea mwanamuziki Harmonize. Na siku ya jana, siku ya tarehe 14, kwa maana siku ya Valentine's, Harmonize aliibuka huko kwao Mtwara kwa ajili ya kuenda kusherehekea siku hiyo na vipenzi vyake ambavyo ametoka navyo mkoa mmoja, hasa watu wasiojiweza. Lakini bwana huyo Juma Hassan ambaye ni mlemavu kama ambavyo namuona kwenye picha hiyo, ni moja kati ya walemavu ambao wamewezeshwa na Harmonize kuweza kujikimu katika hali za kimaisha. Hii inakuwa ni mara ya pili kutembelewa na Harmonize. Aliwahi kutembelewa na Harmonize mwaka juzi na kusaidiwa mtaji mdogo wa pesa ambao leo hii umembadilisha bwana Juma Hassan na kubadilisha maisha yake ya moja kwa moja na kutoka katika mazingira ya kuwa omba omba barabarani, na sasa hivi amekuwa akijifungulia biashara yake ya genge ambayo imekuwa ikimuingizia shilingi 100, 200, ambayo anasema yeye mwenyewe kabisa anashukuru kwa kile ambacho amefanyiwa na Harmonize na anashukuru kwa yote ambayo amemfanyia, na amekuwa akimwombea kila siku ili aweze kufika katika malengo makubwa zaidi na aendelee kuwasaidia watu wengine. Juma Hassan ambaye alikuwa ni moja kati ya omba omba ambao huwa wanakaa barabarani na kuweza kuomba watu pesa kwa ajili ya matumizi ya chakula, mavazi na mahitaji mengine ambayo amekuwa yakiwasonga kama binadamu wa kawaida, lakini kutokana na hali yao ya ulemavu imekuwa ni changamoto kwao kuweza kupata pesa na kujitafutia pesa za kwao wenyewe. So Harmonize aliweza kutembelea mwaka juzi eneo hilo la kijiji hicho cha Chitoholi huko Mtwara, aliweza kusapoti watu wengi wasiojiweza wakiwemo watoto yatima, walemavu, wajane na watu wengine mbalimbali. Lakini siku ya jana pia, siku ya tarehe 14, ambapo yeye mwenyewe amesema siku ile asingeweza kuisherehekea kwa sababu yeye yuko single na atasherehekea na masikini wenzake, watu ambao wako katika hali ya chini. So Juma Hassan pia naye aliweza kupata nafasi ya kuzungumza na kusema kwamba yeye hana zaidi la kusema zaidi ya kumpongeza, kumwombea dua na kumtakia mafanikio mema na aendelee kuinua watu wengine, kwa sababu yeye pia ameinuka kupitia Harmonize kwa mtaji mdogo ambao amempatia wa shilingi 500,000, umeweza kuinua maisha yake na ameepuka maisha ya kuwa ombaomba wa mtaani ambaye alikuwa akidharaulika na watu wengi tofauti tofauti huko mtaani. Kwa hiki ambacho amekifanya Harmonize ni jambo la kuigwa kwa wasanii wengine na ni jambo kubwa ambalo watu pia wanatakiwa walige, si tu wasanii, hata wewe ambaye unanisikiliza sasa hivi ni moja kati ya kitu ambacho unatakiwa ukifanye, kwa sababu wanasemaga Waswahili, wema hauozi. Na yeye tunafahamu hata historia yake, naye amesaidiwa na watu, na yeye amekuwa akiendelea kuwasaidia watu, and of course aliweza kuwa kipenzi cha aliyekuwa rais hayati John Pombe Magufuli, kwa sababu slogan ya Magufuli yeye ni kusaidia na kuinua wanyonge, na ndio maana hata alikuwa hapo mtetezi wake na rafiki yake wa karibu kabisa. Kwa hiki ambacho amekifanya Harmonize kwa Bwana Juma Hassan, una kipi cha kuzungumza? Kama umekubali hiki, naomba nione alama ya love hapo chini katika comment. Kila mmoja aoneshe alama ya kopa, alama ya love, alafu tutakuwa tumeweza kuenda sawa zaidi. Hii ni Bongo Trend TV. Asante sana kuendelea kusikiliza, asante sana kwa kuendelea kusubscribe channel yetu pendwa ya Bongo Trend.